Ndugu wanachama, kama inavyofahamika, mwaka 2020 ni mwaka wa uchaguzi mkuu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano pamoja na madiwani. Na kwa wenzetu wa upande wa Zanzibar, mwaka huu ni mwaka pia wa uchaguzi wa Rais wa Zanzibar pamoja na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi. Sisi ACT Wazalendo kwa upande wetu, kwa muda mrefu tumejiandaa kushiriki na kushinda katika chaguzi za urais, wabunge, wajumbe wa Baraza la Wawakilishi pamoja na madiwani. Katika kipindi hiki ambacho wanachama wa ACT Wazalendo wanasubiri kutoka kwa ratiba ya uchukuaji na urejeshwaji wa fomu za kugombea katika nafasi mbalimbali pamoja na vikao vya uteuzi wa wagombea, tunapenda kuwakumbusha wanachama na wapenzi wa ACT Wazalendo kwamba kwa mujibu wa kanuni zetu na taratibu za uchaguzi katika ACT Wazalendo, kutangaza nia ni jambo ambalo linakubalika. Hivyo basi, ofisi ya Katibu Mkuu tunapenda kukumbusha yafuatayo. Mosi, kila mwanachama wa ACT Wazalendo ana uhuru wa kujitangaza kwenye vyombo vya habari na mitandao ya kijamii kuhusu nia yake ya kugombea nafasi yoyote anayotaka kugombea kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Kwa hiyo mwanachama anayetaka kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, milango iko wazi kutangaza nia. Kwa wale wanaotaka kugombea urais wa Zanzibar, milango ya kujitangaza iko wazi. Wanaotaka kugombea ubunge kwenye majimbo mbalimbali, milango iko wazi. Vivyo hivyo kwa upande wa Zanzibar, wanaotaka kutangaza nia ya kugombea ujumbe wa Baraza la Wawakilishi wanaruhusiwa kufanya hivyo. Bila kuwasahau wanachama wanaotaka kugombea udiwani katika kata mbalimbali wanaruhusiwa kufanya hivyo kwa mujibu wa taratibu zetu pamoja na kanuni. Hilo tulitaka kuliweka wazi. La pili, ofisi ya Katibu Mkuu imetoa maagizo kwa makatibu wa kata na majimbo waandae madaftari ya watiania katika maeneo yao ambayo kila mtiania atajiorodhesha na kuandikisha taarifa zao. Kwa hiyo ukiacha kujitangaza katika mitandao ya kijamii na katika vyombo vya habari, pia watiania watalazimika kujiorodhesha katika madaftari ya watiania. Kwa wale ambao wanataka kugombea nafasi za udiwani, basi wakajiorodheshe kwenye madaftari ya watiania katika kata zao, na kwa wale wanaotaka kugombea nafasi za ubunge wakajiorodheshe katika majimbo yao. Tatu, katika kutangaza nia, watiania wanakumbushwa kwamba ni muhimu wazingatie misingi ya maadili, utu na kanuni za uchaguzi za chama chetu. Na nne, idara ya habari, uenezi na mahusiano na umma imeagizwa kuhakikisha kuwa inatoa msaada kwa watiania kujitangaza, hasa kwa kuwaunganisha na vyombo vya habari. Kwa utamaduni wetu ACT Wazalendo, kutia nia au kutangaza kugombea na hata muda wa kugombea utapofika kuchukua fomu si haramu. Kila mtu ana uhuru wa kufanya hivyo na chama kimekuwa kikiwasaidia iwe katika uchaguzi wa ndani ama katika uchaguzi wa nchi. Kwa hiyo katika zoezi hili la kutangaza nia ya kugombea nafasi mbalimbali, ofisi yetu ya idara ya uenezi imeagizwa kuwasaidia watiania. Asanteni.